Fullshangwe TV, habari zaidi.
Faika wa sherehe hii ya Eid siku ya leo Eid Pili, takriban vijana 500 waliotoka vituo mbalimbali wamekuja kushereheka hapa katika viwanja vya shule ya DYCC. Hongereni kwa jukumu hili kubwa mlilojipa, viongozi wa taasisi zote mlioandaa. Lakini vile vile rai yangu kwenu na taasisi zingine zote kuendelea kushirikiana na serikali ipasavyo katika kulea jamii yetu, katika kulea watoto walio katika mazingira magumu, katika kulea watoto yatima. Na kazi hii tunayoifanya ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Watoto hawa ni watoto wa Kitanzania, na wao leo wanajisikia ufahari na raha kubwa. Hawapati nafasi ya kuwa wanyonge, wanapata nafasi ya kufanya vitendo vizuri vya kushereheka katika sikukuu ya Idi, siku tukufu, kama vile ambavyo wazazi wao wangalikuwepo. Sasa hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Utamaduni na hali za namna hii ufanyike kila mwaka katika matukio mbalimbali kwa watoto wote wa Kitanzania wanaoishi katika mazingira magumu, wawe Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wote kwa pamoja, kwa sababu yote ni jamii yetu. Wafikiwe na wafanyiwe vitendo vya kuwafanya na wao wajihisi kwamba ni sehemu ya jamii na washerehekee na kufurahia uwepo wao hapa duniani. Maana hatuwezi kujua katika kuelea na kuwatunza watoto wetu hawa wanaweza kwenda kuwa wenye msaada mkubwa sana katika taifa letu. Kwa hivyo muhimu, taasisi zote ninyi mmeanzisha na wengine waige, wafanye vitendo vya namna hii, na kwa wale wanaofanya basi vizuri sana waendelee kufanya vitendo vya kuwalea na kuwasherehesha watoto hawa ili na wao wajisikie kuwa ni sehemu. Ndugu viongozi wa taasisi hizi, pamoja na ukubwa na uzuri wa jambo hili leo tunalolifanya hapa, ninawasisitizeni kuendelea kuwapa elimu watoto hawa huko waliko katika vituo vyao. Tuhakikishe vile vituo vyote vyenye kuwalea watoto hawa tusivitupe, tuishi navyo kwa karibu, ili kuhakikisha tunajua namna wanavyoshiriki katika masala ya kupata elimu, lakini vile vile malezi mema ya kuandaa wawe wanajamii wenye kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu, wasiwe watu wa hovyo hovyo, wawe watu wema katika jamii. Wakiwa viongozi wawe ni viongozi wenye kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu. Wakiwa wafanyakazi wawe wafanyakazi wenye kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu, ili kuepusha vitendo visivyokuwa na maadili katika jamii yetu, vitendo kama vya rushwa, vitendo kama vya ufisadi, vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya na vingine na vingine. Kwa hivyo kazi hii ni ya kwetu sisi sote, na ninyi taasisi tisa mmeungana na mmesisitiza kuwataka na wengine wafanye hivyo. Na mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali tunaona jambo hili mnalolifanya, tumekuwa tukimsikia Mheshimiwa Rais kila mara, Daktari John Pombe Joseph Magufuli anasisitiza sana Watanzania kumwomba Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kumbe katika kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu haiwezi kuwa inatokea tu, ni lazima watu waandaliwe.
Na sisi sote ni jukumu letu kuandaa watu waweze kuwa ni wenye kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na maneno haya ya Mheshimiwa Rais ni maneno matukufu yaliyoandikwa katika vitabu vitukufu vya Qur'an na Injili. Kwa hivyo mimi ninawaombeni sana. Jukumu hili tulilolichukua ni jukumu kubwa na jukumu zuri. Twende nalo bila ya kuchoka, kuwafuatilizia watoto hawa juu ya elimu zao, juu ya malezi yao. Watu wanaoishi nao katika vituo huwa wanapata wakati mgumu sana. Wakati mwingine watoto wanaweza kuwa hata madaftari hawana. Basi ni vizuri kujua mienendo na taratibu zao. Je, wanapata elimu ya dini? Dini zote, ikiwa katika dini ya Kiislamu na ikiwa isiyokuwa ya Kiislamu, kama ni dini ya Kikristo, ikiwa vituo hivyo vina watoto wa namna hiyo, wote wapate elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na mienendo ya watu wema, ili kulijenga taifa letu katika misingi ya kimaadili. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuwa katika baraza la Eid pale uwanja wa Mnazi Mmoja alisisitiza, lakini vile vile na Mheshimiwa Rais juzi wakati anatoka katika msiba wa mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, wakati anarudi amesimama vituo kadha, na Mheshimiwa Rais amekuwa akirejea maneno haya kila mara. Anasema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Katika jambo analolisisitiza ni watu kuwa waungwana, wastaarabu, zifanyike kampeni za kiungwana na za kistaarabu, wasitukanane. Itakuwaje kama hatukuandaa watu hawa wajue kutukanana ni jambo baya? Kwa hivyo ni lazima elimu ya uraia kwa watoto wetu hawa na kumwogopa Mwenyezi Mungu na vitendo visivyokuwa vizuri vianzie huku chini, ili kuunga mkono maneno ya viongozi wetu kwa ajili ya leo na kesho. Kwa hivyo ninawapongezeni, na mimi ninasisitiza, na ninyi mnapopata nafasi, Sheikh Abdul Qadir na mwenyekiti Sheikh Hassan Akrabi, majukwaa yenu ya katika shughuli za kidini katika wakati huu ni muhimu sana kusisitiza juu ya amani na mshikamano wetu, juu ya utulivu katika taifa letu, juu ya kwenda katika kampeni lakini tukiwa wamoja bila ya kutukanana na kukashifiana. Tushindane kwa hoja na kuliombea taifa letu kubaki na kudumu katika amani na utulivu wake. Mheshimiwa Rais amekuwa akiwategemea sana viongozi wa dini na hajifichi katika msimamo wake huo. Sasa sisi tuitunze heshima hii tunayoipata kwa kuhakikisha tunaliombea taifa letu, tunawaombea viongozi wetu, tunamwombea Mheshimiwa Rais aendelee na msimamo huu, na tuitumie fursa hii sisi viongozi wa dini, ninyi viongozi wa dini muitumie vyema fursa hii kuijenga jamii yetu. Inawezekana akaja mwingine asitoe sana fursa za namna hii siku nyingine, lakini hapa wakati tulionao tuutumie.
Kutuwezesha kukutana hapa leo, siku ya furaha na ni siku ya kheri. Dhumuni lililotukusanya hapa ni moja. Kwanza ni kupongezana kwa sikukuu yetu ya Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Kwa hilo tunasema Eidukum Mubarak wa min al-faizin. Sababu kuu ni mjumuiko wa taasisi zetu kuona umuhimu wa jambo hili, kwamba kwa nini tusifanye siku ya kujumuika na vijana wetu, watoto wetu mayatima, kuja kuwafariji, Na tuwe nao pamoja kufurahi siku yetu adhima hii, tuweze kufurahi nao. Na kama mlivyoshuhudia, naona dhumuni hatukulikosea. Wamefurahi baada ya kufika na wataendelea kufurahi inshallah. Ombi letu katika kuleta mwamko huu katika jamii ni kuwakumbusha kwamba tunao miongoni mwetu wenzetu ambao wanahitaji kukumbukwa, na hasa katika masiku kama haya, masiku ambaye yatima anakumbuka wazazi wake, mwenye mahitaji anakumbuka waliobahatika kuliko yeye, wagonjwa wanakumbuka kwa kujiona peke yao. Ninachotaka kusema ni kwamba ni jukumu letu sisi jamii iliyobahatika ama kwa siha nzuri, basi tuwakumbuke waliokuwa wana shida ya siha au katika maumivu au katika maradhi. Tuliobahatika kuwa na watoto wetu na kufurahi nao katika sherehe hizi, tukumbuke wenzetu waliokuwa hawana bahati, walioondokewa na wazazi, wale waliokuwa karibu na familia zao, tuwakumbuke wenzetu waliokuwa mbali na familia zao, waliokuwa na uwezo wa hali au mali, wakumbuke wenzao waliokuwa na mahitaji. Na jambo hili ndio linakamilisha furaha. Furaha yetu haitakamilika ikiwa miongoni mwetu wapo
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.